Leo ni Januari 28. Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Toma wa Akwino, padre na mwalimu wa kanisa. Toma alizaliwa mwaka 1225 katika familia tajiri ya kule Aquino nchini Italia. Wazazi wake walikuwa Landolfo na Theodora. Alisoma kwanza shule ya Benediktini ya Monte Cassino. Halafu alikwenda kusoma chuo kikuu cha Napoli huko nchini Italia. Toma alipofikia umri wa miaka 18 alijiunga na shirika la Wadominiko. Wazazi wake walijaribu kumzuia kwa kumweka kizuizini kwa miaka miwili, lakini hakubadili msimamo wake wa kujiunga na utawa. Wakati akiwa kizuizini, dada yake alimpatia vitabu vya maandiko matakatifu na falsafa. Baadaye alitoroka kwa kusaidiwa na watawa wa Dominiko waliomtorosha kwa kumbeba katika kapu. Alikuwa ameshasoma na kuelewa maandiko matakatifu pamoja na falsafa kiasi kwamba ilibidi wampeleke moja kwa moja katika mji wa Koloni nchini Ujerumani kumalizia masomo yake akiongozwa na mwalimu wake Mtakatifu Alberto. Toma alikuwa mtu mkimya asiyekuwa na tabia ya kudadisi dadisi. Wanafunzi wenzake walimpa jina la ng'ombe bubu. Siku moja aliulizwa swali gumu sana, lakini alijibu kwa usahihi. Jibu lake hata watu wote waliokuwepo walishangaa. Alberto mkuu mhadhiri wake alimwambia, "Msishangae, bado kidogo sauti ya ng'ombe bubu huyu itavuma duniani kote." Toma aliondoka Koloni akaenda Paris nchini Ufaransa kumalizia teolojia, na baada ya kupewa daraja la upadre alianza kufundisha teolojia kwa umahiri mkubwa, usahihi na mvuto, hivyo kwamba aliweza kuwavuta maelfu ya wanafunzi kuweza kumsikiliza. Alifundisha katika vyuo vikuu vya Paris, Roma pamoja na Napoli nchini Italia. Aliandika vitabu vya thamani kubwa na wote wanaovisoma hushangazwa na elimu na akili bora ya Mtakatifu Toma wa Akwino. Alitafsiri falsafa ya Aristotle katika mwanga wa imani ya Kikristo na hivyo wakafanya mafundisho ya kanisa yaeleweke vema zaidi. Papa alipotaka kueneza katika kanisa lote sikukuu ya Ekaristi, aliwaita waalimu maarufu wawili, Toma na Bonaventura, waandae masomo, watunge nyimbo zaburi pamoja na sala. Basi mapadre hao wawili waliandika hayo kila mmoja peke yake, na walipoitwa na Papa ili wamsomee walioyaandika katika maandiko yao, Papa alishangaa kusikia uzuri wa masomo na nyimbo alizokuwa amezitunga Mtakatifu Toma kwa sikukuu ya Ekaristi. Sakramenti kubwa hiyo ni moja ya nyimbo zilizotungwa na Mtakatifu Toma wa Akwino. Mtakatifu Bonaventura aliposikia nyimbo, masomo na sala alizotunga Mtakatifu Toma, alilia machozi ya furaha na bila kusema neno lolote alichana karatasi yake, kwa kuwa alikiri wazi kwa unyenyekevu kuwa Mtakatifu Toma alimshinda katika kile walichotumwa na Papa. Papa Urbano hakujua amsifu nani zaidi, Toma kwa akili yake nyingi au Bonaventura kwa unyenyekevu wake huo. Mtakatifu Toma aliandika vitabu 60 vya teolojia Kitabu maarufu zaidi ni kile kinachoitwa Summa Theologica, ambacho ni ufupisho wa mafundisho ya falsafa na teolojia ya Kanisa. Mtakatifu Toma alizoea kuzama katika kusoma na kuandika, hivi kwamba katika jumuiya aliyoishi ndugu mmoja alipewa kazi ya kumkumbusha wakati wa kula na kulala. Mtakatifu Toma aliaga dunia akiwa njiani kuelekea kwenye mtaguso wa Lioni kule Fossanuova nchini Italia tarehe 7 Machi mwaka 1274. Alitangazwa kuwa mtakatifu tarehe 18 mwezi wa Julai mwaka 1323 na Papa Yohane wa 23, na alitajwa kuwa mwalimu wa kanisa tarehe 11 mwezi Aprili mwaka 1567 na Papa Pio wa tano. Mtakatifu Toma ni msimamizi wa vyuo vikuu vyote na taasisi zote za elimu za Kikatoliki. Kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Toma wa Akwino tarehe 28 Januari kwa sababu siku hiyo mwaka 1369 mwili wake ulihamishwa na kuzikwa mara ya pili huko Turi nchini Ufaransa. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Januari 28. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Toma wa Akwino, padre na mwalimu wa Kanisa. Mtakatifu Toma wa Akwino, padre na mwalimu wa Kanisa, utuombe.